Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kukutana na waangalizi kutoka jumuiya mbalimbali za kimataifa zinazoingia nchini. Na katika michezo, klabu ya Simba yatinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu 2025-2026 baada ya kutoka suluhu na klabu ya Nsingizini Hotspurs ya nchini Eswatini. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kukutana na waangalizi wa uchaguzi kutoka jumuiya mbalimbali za kimataifa wanaofika nchini kwa ajili ya kuangalia utaratibu mzima wa uchaguzi utakaofanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Mapema jana alikutana na waangalizi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ikiongozwa na Spika mstaafu wa Bunge la Malawi Richard Msowoya. Rais Dr. Mwinyi anatarajia pia kukutana na waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC watakaoongozwa na Makamu wa Rais mstaafu wa Uganda Mheshimiwa Specioza Kazibwe. Timu nyingine ya waangalizi wa uchaguzi itakutana na Rais Dr. Mwinyi ni ya waangalizi kutoka nchi za ukanda wa Maziwa Makuu ikiongozwa na Rais mstaafu wa Burundi Mheshimiwa Domitien Ndayizeye. Timu nne za waangalizi wa uchaguzi kutoka jumuiya ya kimataifa zimewasili Zanzibar hadi jana tayari kwa ufuatiliaji na kutathmini mwenendo wa uchaguzi mkuu wa Tanzania ikiwemo Zanzibar.
100% ready for the election on the 28th and 29th. And on the security aspect, we are very safe indeed. The country is calm with just 3 days to go, but everything is under control, and I think we'll have a very good election and safe election. Participation in the election is very good indeed. We have 11 political parties participating, particularly in the presidential election. We have 11 candidates, and we have done our campaigning so far. We are concluding ours today, and tomorrow will be the last day of campaigning, because after that it's the 2 days election.
Wazee wa kimila kutoka jamii zinazoishi mkoani Manyara wamewataka Watanzania kudumisha amani na utulivu wa taifa kuelekea uchaguzi mkuu, wakisisitiza kuwa kipindi cha uchaguzi kinapaswa kuwa cha umoja, mshikamano na heshima badala ya chuki au migawanyiko.
Ni katika kikao kazi kati ya wazee, watu maarufu pamoja na viongozi wa serikali ya vijiji vya kata ya Magugu, mkuu wa wilaya Babati Emmanuel Kaganda amewakumbusha kuwa jukumu la kutunza amani na utulivu ni la jamii vyote, hivyo ni vyema wazee hawa kuchukua jukumu la kuibua yeyote wanaotilia mashaka kwenye maeneo yao.
Kipaumbele namba moja kwa serikali yetu na sisi viongozi wenu ambao mmetutuma ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda tunu ya amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Amani na utulivu ambavyo vinaanzia kwenye ngazi ya familia na inaenda kwenye ngazi ya kijiji, kitongoji, kijiji, kata mpaka taifa. Na hili wazee niwaambie, ni jukumu lenu kukemea pale mnapoona mambo kwenye maeneo yenu hayaendi sawa.
Oktoba 29 mwaka huu ni siku inayosubiriwa kwa hamu na gamu na wengi kushuhudia historia nyingine ya wananchi wa taifa la Tanzania kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wanaodhani wanaendana na matakwa pamoja na matarajio yao.
Ingekuwa inasogezwa kama saa kabla watu hawajabadilisha mawazo. Siku hiyo kwanza kata Magugu hawataamini kura zitakazokuwa zimepigwa za kutosha, kwa hiari, hawana shida.
Tutatoka kwa kiasi chetu chote, hatuna mtu tamwacha nyumbani. Lazima tutawasukuma vijana na wakina mama, hata na wale wasichana ambayo wenye umri wa kupiga kura. Tuna hiyo nia kabisa.
Mkuu wa wilaya Babati pia ametumia kikao hiki kufikisha salamu za kuomba radhi kutoka kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushindwa kusimama eneo la Magugu wakati alipopita kwa ajili ya mkutano wa kampeni zake wilaya Babati, ambapo wazee hawa wameonyesha kufurahishwa na kitendo hicho cha kuombwa radhi na kueleza waliotamani kumweleza iwapo wangesimama kuzungumza nao.
Na hata hivyo pia salamu ambayo rais amesema anatuomba msamaha, pia tunashukuru pia na yeye kwa kutuona kwamba na sisi tunafaa kuomba msamaha, na pia na sisi salamu zetu naye apokee. Tuna shida ya maji, tuna shida ya barabara, wamama wanajifungulia njiani, hospitali iko mbali. Sasa hayo yote tutamani kusema.
Kutoka wilaya Babati mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Chama cha Alliance for Democratic Change ADC kimeahidi kuanzisha mfumo wa wazi wa manunuzi ya serikali utakaolenga kudhibiti mianya ya rushwa na kuongeza uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma ikiwa kitapata ridhaa ya wananchi kuongoza taifa.
Akizungumza mbele ya umati wa wafuasi na wanachama wapya 120 waliojiunga na chama hicho kutoka chama cha ACT Wazalendo, Mwalimu Azizi amesema mageuzi hayo yataenda sambamba na mpango wa chama hicho wa kuwajengea uwezo vijana na wanawake kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi. Amesema mfumo huo utahusisha uwazi wa mikataba, upatikanaji wa taarifa kwa umma, ushirikishwaji wa sekta binafsi na vyombo vya kiraia katika ufuatiliaji wa manunuzi ya umma.
Tutakwenda kubadilisha mfumo wa manunuzi na mfumo wa ugavi, ili kwenye tenda zinazotangazwa serikalini zitakuwa ni open. Manake network ya mtandao itatangaza tenda online, watu wataomba, atajulikana nani kaomba. Baada ya masaa 48 atajulikana nani ameshinda na ameshinda kwa sababu gani, sio kwa vikao vyenye maamuzi ambavyo watu hawavijui.
Aidha, Mwalimu amesisitiza umuhimu wa kudumisha amani na mshikamano, akisema hakuna maendeleo yatakayoweza kupatikana bila jamii kuwa na utulivu na umoja.
Ya amani, tutunzeni amani ya nchi yetu. Bila ya kutunza amani ya nchi yetu, ndugu zangu, maisha yataendelea kuwa magumu, hatutasaidiana, hakuna maendeleo ambayo yatapigwa. Uchaguzi ni tukio la mwezi mmoja na siku moja ya tarehe 29. Badala ya uchaguzi kuna maisha ya watu.
Ombeni wananchi nyote kwa ujumla, sio wa jimbo langu tu. Badala ya kupiga kura, ndugu zangu, mama zangu, dada zangu na hata mlionizidi, basi baada ya kupiga kura, basi mnatakiwa murudi katika maeneo yenu.
Katika mkutano huo, Mwalimu amewataka wananchi kuonesha ujasiri wa kufanya maamuzi ya mabadiliko kwa kuwachagua wagombea wa ADC na kusema chama hicho kimejipanga kuleta siasa za wazi, uwajibikaji na maendeleo jumuishi. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Mgombea ubunge wa jimbo la Segerea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Bona Kamori amehitimisha kampeni zake Oktoba 26, 2025 katika kata ya Vingunguti na kueleza mikakati yake inayoangazia mikopo ya 10%, elimu, afya, maji na barabara mara baada ya kuchaguliwa kuingia tena bungeni.
Akizungumza mbele ya mamia ya wananchi waliojitokeza katika mkutano wa kufunga kampeni, Kamori amesema atahakikisha anasimamia utekelezaji wa ilani mpya ya CCM yenye lengo la kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo.
Kuna wakandarasi wameshaanza kazi, wanafanya kazi kwa ajili ya kujenga madaraja ambayo yalivunjika muda mrefu, lakini pia kwa ajili ya kujenga mifereji na kujenga barabara. Kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2025 tumeweza kutoa mikopo takriban bilioni 7 na milioni 400. Yote hayo yamefanyika katika jimbo letu la Segerea. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 29 itakapofika saa 8 tu, basi sisi wakazi wa jimbo la Segerea tutakuwa tumekipitisha Chama cha Mapinduzi.
Naye mgeni rasmi katika kampeni hizo Cecilia Pareso aliyemwakilisha mratibu wa kampeni Dar es Salaam Bi Mary Chatanda amewahimiza wananchi kuendelea kuiamini CCM kwa kuwa imeonyesha dira ya utekelezaji wa maendeleo katika sekta zote muhimu nchini.
Tunapoongea, Daktari Samia Suluhu Hassan ametekeleza miradi ya maji takriban 1633 nchi nzima, na Kuanzisha na kufufua mradi mkubwa wa maji ambao umekwama kwa muda mrefu, mradi wa Kidunda, ambao sisi wananchi wa Dar es Salaam, mradi ule ukikamilika, tunaenda kuondokana na adha kubwa ya upungufu wa maji katika maeneo yetu. Hayo ni kwa uchache sana katika mengi yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Baadhi ya wananchi wa kata Vingunguti waliohudhuria mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Bona anatosha na chenchi inabaki. Miradi yote aliyozungumzia, hakuna mradi wa uongo, miradi yote imetekelezeka na bado tuna imani naye, tunampa tena.
Kampeni imepigwa vizuri na atapata kula Mama Samia Suluhu Hassan, kula za vishindo.
Kazi ya Mama Samia tumeiona, kazi ya kiongozi wetu bwana tumeiona. Tuna kila sababu ya kuwapa kura tena.
Mgombea ubunge katika jimbo la Segerea Bonnah Kamoli leo hii amehitimisha kampeni zake katika jimbo hili la Segerea hapa katika kata ya Vingunguti. Nikiripoti kutoka hapa Vingunguti, mimi ni Ahmad Nandonde, Channel 10.
Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye ni mratibu wa kampeni mkoa wa Dar es Salaam Richard Kasesela amesema mgombea urais kwa tiketi ya CCM Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua na kuthamini mchango wa wenye ulemavu katika ujenzi wa Tanzania jumuishi.
Upatikanaji na matumizi ya gesi. Makofi. Makofi tafadhali.
Akizungumza kwenye chakula cha pamoja na wenye ulemavu katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, Mneki Kasesela amesema Chama cha Mapinduzi CCM kwa kutambua wenye ulemavu kwa mara ya kwanza imeandika historia kuwa chama pekee duniani chenye ilani yenye toleo la nukta nundu maalum kwa wasioona na toleo la wenye ualbino.
Waje watu hoji baada ya miaka 5, mliahidi hiki na hiki na mmeandika hapa. Sio umesema, umeandika. Maana ya kuandika umesaini kwamba utakitekeleza. Kwa hiyo interest kubwa ya hii pia kuwapa hawa nafasi ya ushiriki. Lakini la tatu, kukumbushana na Watanzania kwamba kundi hili lipo, ni kundi kubwa, ni kundi linalohitaji msaada.
Kwa hiyo mafiga matatu, la kwanza ni rais, la pili ni mbunge na la tatu ni diwani. Mafiga matatu yakikamilika hayo, basi wali tena wali wa nazi unaiva vizuri kabisa.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya Wasioona Tanzania TAB Omari Tambu akamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutenga 2% ya mikopo ya halmashauri ambayo imewasaidia kupata mitaji na kuendesha shughuli zao.
Kubwa zaidi lilionifurahisha mimi ni swala la bima ya afya. Kiukweli hili ni jambo kubwa na tunampa kongole rais wetu kwa kulipatia siku maalum, yani siku 100 za kwanza uone kuwa mama kweli ni mama, lakini achilia masuala ya urais.
Kuna kila sababu ya kujiorganize sisi. Si lazima uwe mtu mmoja, hata wawili, watatu, wanne, watano, kushirikiana pia na serikali yetu kuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kukaa nao wenzetu wenye ulemavu, angalau kuwapa na wenyewe furaha katika mioyo yao. Siku zimekwisha, tuna Jumatano kesho kutwa. Kwa hiyo wito wangu wa Tanzania, twende tutiki ili haya ambayo yamedhamiriwa kufanywa na Chama cha Mapinduzi yaweze kufanyika.
Tarehe 29 Oktoba tukifanya uchaguzi wetu vizuri zaidi, tukitoka kwenda kutiki, tukamchagua Daktari Samia, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile madiwani wa Chama cha Mapinduzi, tutapata nafasi ya kuingia bungeni. Tukipata nafasi ya kuingia bungeni, tutaweza kurekebisha muongozo huu uwe bora zaidi.
Wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani umeendelea kuboresha miundombinu ya barabara kwa kutekeleza miradi mikubwa yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 22 ikilenga kurahisisha usafiri na kuinua uchumi wa wananchi wa vijijini na mijini. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kaimu meneja wa TARURA wa wilaya Mkuranga Mhandisi Silas Ndiliwa amesema miradi hiyo ambayo inaendelea na ujenzi katika wilaya hiyo ni sehemu ya utekelezaji ya mpango wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa ni mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wa kuboresha barabara kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Cha mvua ambapo eneo hili la Kogamimba lilikuwa halipitiki. Kwa hiyo tunategemea baada ya ujenzi wa madaraja haya mawili na uwekaji wa changalawe na ujenzi wa mtaro mkubwa, tunategemea barabara hii kipande hiki kitapitika kipindi chote cha mwaka. Lakini pia hitimisho, naweza kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kutoa fedha kwa ajili ya mradi huu kwa ajili ya kuwakomboa wananchi hawa wa eneo la Malogolo, Sangatini na Vianzi ili waweze kupata huduma, na wanapoenda kuitumia barabara hii tunaamini uchumi wa eneo hili.
20 mwezi wa pili, sisi watekelezaji wa mradi huu tuwe hatupo, kwa maana kwamba tutakuwa tumeshamkabidhi client wetu ambaye ni manager wa TARURA Mkuranga anayemwakilisha katibu mkuu kwa maana ya uajiri wa huu mradi. Hapa tulipo ni ujenzi wa daraja la seli.
Wananchi wa kijiji cha Magawa pamoja na wananchi wa Mkuranga mjini wamesema wanaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa ujenzi wa miundombinu ya barabara pamoja na madaraja kwa kuwa walikuwa wanapata shida hasa kipindi cha mvua, na hapa wanasema.
Vumbi. Ikija mvua unateleza mlima huu. Sasa hivi kidogo tunashukuru, tunapita vizuri.
Kwa mbovu sana, hata akabeba mtu mjamzito, maana yake utakuta anaenda kujifungua hata muda wake haujafikia, mashimo nini, changamoto zote. Lakini sasa hivi nimesema kwa uwezo unafanyika, Mungu akapenda, basi tutakuwa kwa ubora zaidi na tutafurahia zaidi.
Nasema naishukuru serikali yangu kwa kutusaidia hii barabara kwa kupitika, tuseme hapa kwenye mlima muda wote tutakuwa tunapita.
Pongeza Rais wetu Samia Suluhu, katuwekea mambo mazuri, barabara nzuri, tunashukuru kwa hilo. Magari yanakwenda kutoka na hapa kwenda Miale, gari zinatembea vizuri mpaka Bungizi, japokuwa haijafika barabara, lakini imetengenezwa vizuri.
Kutoka hapa katika daraja hili lililopo katika maeneo ya Mkuranga mkoani Pwani, ni Marieta Msembele wa Channel 10.
Naibu Katibu Mkuu Huduma za Hazina Wizara ya Fedha Jennifer Omolo amewataka wahitimu wa mitihani ya kitaaluma ya PSPTB yaliyofanyika kwenye ukumbi wa JNICC Dar es Salaam kuhakikisha wanafanya kazi kwa kufuata misingi na maadili ya utumishi ili kuhakikisha wanaongeza uchumi wa nchi.
Akizungumza katika mahafali ya 14 ya wahitimu wataalamu ununuzi na ugavi, Katibu Mkuu Huduma za Hazina Wizara ya Fedha Jennifer Omolo, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo, amesema wahitimu hao ni chachu ya kuelekea mafanikio ya uchumi kwa taifa, kwani wanabeba dhima ya maendeleo ya sekta hiyo ambayo inazidi kutoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa.
Ili neno maadili mara nyingi ni ngumu sana. Katika fani hii hakuna kitu kinachotakiwa zaidi kama maadili na uaminifu. Mkitendea haki maeneo hayo mawili, kama alivyosema Prof, sio lazima uwe na cheti tu, lakini moyo wako unasemaje? Uadilifu wako ukoje?
Itakuwa ni useless, itakuwa haina maana kama una cheti kikubwa na bodi imekuamini, imekuthamini, lakini utendaji wako haufanani na cheti ulicho nacho.
Nao baadhi ya viongozi ambao walishiriki mahafali hayo kutoka sekta mbalimbali wameeleza umuhimu wa wahitimu hao kwenye uchumi wa taifa, huku uongozi wa bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi wakitoa wito kwa Wizara ya Fedha kuiwezesha kuwa na ofisi yake ili waweze kufanya kazi kwa uweledi na kufikia malengo.
Nyinyi ndugu zangu ambao mnatunukiwa vyeti leo, nafahamu wengine wako serikalini, wengine wako sekta binafsi, nafahamu hicho kitu, lakini pia wengine bado wanatafuta ajira. Sisi wote tunapaswa tuimbe wimbo mmoja. Mwisho wa siku wimbo wetu uweze kuchangia maendeleo ya taifa yetu kama vile ilivyokusudiwa.
Vune kwa sababu mnapata vyeti leo, lakini mjiulize mtaitendea nini taaluma hii ya ugavi. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipongeze sana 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 bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wa PSPTB. Wamebadilisha kwa kiwango kikubwa sana mtizamo wa bodi hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba uwezeshaji kwa ajili ya kuanza ujenzi ili wanataaluma hawa ambao leo wanaadhimisha kufaulu kwao hatua mbalimbali za mitihani waweze kusema sasa PSPTB ambayo ni bodi yao sasa ina ofisi, ina jengo.
Niwapongeze pia wenzangu ambao sasa kwa leo pia wanaingia katika profession ya CPSP. Tunawakaribisha sana, mkimaliza hapo karibuni msome ukaguzi.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamed, Channel 10.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania JUAKITA Mariam Mtambo amesema kupiga kura ni haki ya kila mwananchi aliyejiandikisha, hivyo ni vyema kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura ifikapo tarehe 29 mwezi huu kuchagua viongozi wanaowafaa na watakaowaletea maendeleo.
Akizungumza katika kongamano la Kiislamu jijini Dar es Salaam lililoandaliwa na jumuiya hiyo, amesema uchaguzi sio vita wala sio ugomvi, bali ni ukuaji wa demokrasia nchini na kuwasa vijana kutoshiriki katika uchafuzi wa amani kupitia maandamano yanayotangazwa kupitia mitandao ya kijamii.
Haki ya Mtanzania kupiga kura ni amani ya Mtanzania kupiga kura. Usipopiga kura umepoteza haki yako na maendeleo ya uchumi katika nchi yako.
Tarehe 29 ni siku ambayo tunakwenda kupiga kura na tunahakikisha kwamba rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunampa kura za kishindo. Mimi nipo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nawakilisha chama changu na ni mgombea wetu wa urais. Yako mambo mengi mazuri aliyofanya kwa upande mzima kwa Watanzania wote kwa ujumla na hasa katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, ukizungumzia katika vituo vya afya, ukizungumzia katika masuala ya elimu.
Kwa upande wao, wajumbe wa kongamano hilo wamesema suala la kutunza amani ni la kila mtu na ni chanzo cha maendeleo katika ukuaji wa uchumi wa nchi na mtu mmoja mmoja, na kwamba endapo kutakuwa na machafuko nchini hakutakuwa na maendeleo yoyote.
Nchi inapokuwa na amani, hata mwekezaji, mfanyabiashara wa nje au wa ndani anapata kuwa na amani zaidi kwenda kuwekeza sehemu ambayo ana uhakika kwamba pale atakapokwenda kuanzisha, kama ni viwanda, kama ni ajira mtu kuja kufanya, basi anakuwa na amani, anafanya sehemu ambayo hakuna vurugu, hakuna changamoto zozote ambazo anakwenda kukutana nazo.
Amani itatufaa sisi mpaka vizazi vyetu.
Tunahamasisha jamii yote kiujumla kudumisha amani, kuombea nchi kuwa na amani na hatimaye kupata amani kuanzia ngazi ya familia, jamii na Tanzania yote kiujumla.
Twende tukachague tunawapenda wote, ni wamoja. Kwa hivyo nchi yetu siku zote ni ya amani sana, tujaribu sana kuwa pamoja inshallah.
Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10.
Umoja wa Vijana Mkoa wa Dar es Salaam tawi la elimu ya watu wazima umemhakikishia mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wagombea ubunge na udiwani wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam kuwa watampigia kura za kutosha ifikapo Oktoba 29. Wakitoa tamko lao rasmi jijini Dar es Salaam la kushiriki katika uchaguzi mkuu, vijana hao wamesema wameshaweka mikakati ya kuhakikisha kura za ndio zinapatikana katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam kwa kufanya uhamasishaji wa vijana wa CCM waliopo vyuoni na mitaani. Aidha, katika hatua nyingine, wamewahamasisha vijana wenzao kote nchini kutoshiriki maandamano yanayotajwa mitandaoni ambayo yatafanyika siku hiyo ya tarehe 29, kwani wanaohamasisha maandamano hayo wako nje ya Tanzania na hawatopata madhara yoyote isipokuwa vijana waliopo nchini.
Kura hizo zinampigia Daktari Samia Suluhu Hassan maeneo tofauti tofauti katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Wengine tuliwatafuta kupitia makundi ya bodaboda Kinondoni, wengine tukawatafuta kupitia Ubungo, wengine Kigamboni, kupita kwenye maeneo ambayo ni ya makundi ya bodaboda, mamalishe na wengine kadhalika. Tumefanya hamasa ya kutosha na kufanya mipango mikakati, hao watu mpaka wamerejea. Kwa hiyo maana yake tayari tunaamini kula 514 Mheshimiwa Zungu anazo za kutoka taasisi ya elimu ya watu wazima.
Tunawaahidi kuwa tutazidi kuwaunga mkono kwa hali na mali na ili kuhakikisha chama chetu kinapata kura za kutosha katika kila ngazi ya uongozi. UVCCM, taasisi ya elimu ya watu wazima, mmekuwa mabalozi wazuri wa chama chetu.
Kisiasa katika tawi letu la chuo imekaa imara na tuko madhubuti ngangari kabisa kuelekea Oktoba 29 kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Tumeitana hapa tukiamini kwamba wote ni jeshi moja, tunaenda kusimama kabisa ile tarehe 29 Oktoba kuhakikisha Mama Samia anakalia kiti tena cha nafasi ya.
Sasa ni habari za michezo ambako tunaelezwa klabu ya Simba imetinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2025-2026 mara baada ya kutoka suluhu na klabu ya Nsingizini Hotspurs ya nchini Eswatini. Simba inafuzu hatua ya makundi kwa mara ya 7 mfululizo katika mashindano ya CAF.
Ni filimbi ya mwisho katika mchezo huu ambayo imepulizwa na mwamuzi wa mchezo huu. Mnyama Simba anafanikiwa kutinga katika hatua ya makundi michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya matokeo ya sare tasa dhidi ya Nsingizini ya Eswatini. Simba anakwenda katika hatua ya makundi kwa faida ya magoli matatu ambayo aliyapata ugenini kule Eswatini katika mchezo ambao ulipigwa juma lililopita. Wadau pamoja na mashabiki wa timu ya Simba wanazungumza nini baada ya dakika 90 kumalizika na mnyama Simba kutinga katika hatua ya makundi kwa mara ya 7 mfululizo akitinga katika michuano ya CAF?
Tuingie makundi ili tuende mbele ama tuingie robo finali. Na robo finali lazima ushinde mechi zaidi ya tatu. Na hii timu watu wanafikiria kwa sababu hawaijui, ni timu ngumu sana. Nilikuwa naifuatilia wakati wanajiandaa hapa kwa mechi hizi, walienda South Africa. Waliwafunga Sekhukhune United, walifunga timu gani ya South Africa? Walifungwa na Mamelodi 2-1. Kwa hiyo ni timu ngumu.
Timu zote nne zimefuzu na ilikuwa nzuri katika ligi yetu ya Tanzania kwa timu kufanya vizuri, na hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao tuna timu tatu kwenye mkoa wetu na zote zimefuzu katika stage inayofuata. Kwa hiyo tuseme tupongeze viongozi wa timu zote na wachezaji kwa kazi kubwa waliofanya kuhakikisha wamefanya vizuri katika mashindano makubwa barani Afrika.
Tumefurahi, tumefuzu, lakini nilitamani tufunge goli nyingi sana, ila alhamdulillah tunamshukuru Mungu tulipofikia.
Imecheza kawaida sana. Of course target ni kwenda group stage, kitu ambacho tumeachieve, lakini nafikiri coach anatakiwa afanye kazi kubwa sana kwa sababu tumecheza na timu ambayo ni ya kawaida, lakini tunapokwenda kwenye makundi kidogo timu tunaenda kucheza nazo ambazo zinakuwa ni heavyweight.
Ya leo kiuhalisia, kwa sababu tumepata sare, lakini tumeona timu yetu imecheza kwa kiwango cha juu, japo wenzetu walikuja na mfumo wa kuzuia. Tunaona kama wamekuja kwamba muda wote tulikuwa wanakimbilia golini kwetu tu na hatukuweza kufanikiwa kupata goli lolote, lakini Simba ilicheza katika kiwango cha juu na hata hivyo hatukufanikiwa kupata goli lolote, lakini tuliona mashambulizi yamefanyika, mashambulizi kadha wa kadha.
Kwa mara ya kwanza Tanzania inafanikiwa kupeleka timu zote nne katika hatua ya makundi michuano ya CAF. Singida Black Stars na Azam FC wanakwenda katika hatua ya makundi michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans na Mnyama Simba wanakwenda katika hatua ya makundi michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni fahari kwa Tanzania. Kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi ni golikipa kisasa mpira Eden Bahati na hii ni Channel 10 Michezo.
Naam, mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.